Wa Mbali TV. Tuko mitaa ya Mbalizi sasa husika uwanja wa Mahubiri. Natumaini ni miaka kibao sana ambayo imepita, inawezekana hujaweza kugusa katika maeneo haya ambapo sasa vijana wengi wa Mbalizi ambao wanapenda sana au walikuwa wanapenda sana kuwepo katika mahali hapa, ambapo sasa kipindi cha sikukuu yoyote ile walikuwa wanapenda kuwepo mazingira haya, ambapo walikuwa wanapata burudani mbalimbali. Kwenye video hii inawezekana unasikia baruti zikipigwa, lakini vile vile vijana wakienjoy kutokana na mazingira haya ambayo sasa ni ya muda mrefu, ambapo kwa wewe mkazi wa Mbalizi kama miaka hiyo ukikumbuka, ulikuwa unaona burudani ambazo zikiendelea mahali hapa. Kuna michezo mbalimbali, hususa tutaweza kucheza mchezo mmoja, kumtafuta mtu anaweza akacheza mchezo mmoja akatuambia anaweza akafanikisha. Aise, dogo, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa.
Kwa majina unatambulika kama nani? Ameyea, lakini tutapata mtu wa pili. Ujambo? Marahaba. Kwa jina unatambulika kama nani? Irene. Umekuja hapa pia kufata burudani gani? Mimi leo nina zawadi, tafadhali atakayeweza kuongea na mimi natoa zawadi hapa hapa. Kwa hiyo napenda nijue ili niweze kumpa zawadi mtu yoyote ambaye atakuwa tayari kupewa zawadi hiyo.
Kwani hapo mbele,
Aise blaza, mambo vipi?
Safi blaza.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Josephat Winston Mwambuja aka Tembo Mdogo.
Asante. Una uwepo wako wa kuwepo mahali hapa, unajisikiaje?
Tunajisikia furaha sana kwa sababu nini? Sisi toka tuko wadogo na sisi tunapenda kuja kusherehekea mazingira haya.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimekuja, napenda uwepo na sisi tulikuwa kama hawa. Napenda uwepo wa watoto kama hivi kwa sababu sisi wenyewe zamani tulikuwa tunapenda kuja kusherehekea mazingira kama haya. Kwa hiyo nafurahia sana.
Asante. Lakini leo umekuja kusherekea pia ama umekuja kwa ajili ya jambo lako pengine kufanya biashara fulani?
Nimekuja tu kusherehekea ikiwemo na wadogo zangu, watoto zangu na wajukuu sio wapo hapa. Nikuja kama furaha, yani kusherehekea tu. Yani sio zile.
Lakini kweli kuna jambo umezungumzia hapo kwamba una wajukuu. Kwa umri ulionao inawezekana una wajukuu?
Ya, mimi nina wajukuu. Sababu nina mwanangu Tina ana binti naye, Tina naye ana mtoto. Inawezekana kuwa na wajukuu na vitukuu. Ila bado skangaga.
Okay. Okay, sawa. Sasa mimi nataka ukumbushie miaka hiyo, enzi hizo. Sasa wewe ukiwa kijana, ni mchezo gani ukiwa ukifika hapo ulikuwa unapenda kucheza?
Bwana, mimi hapa nilikuwa ni mkorofi sana. Miaka hiyo siwezi kuongea uongo. Sasa mimi hapa nilikuwa nanyang'anya sana barafu. Yaani mimi nilikuwa kama nashika barafu hivi nanyang'anya nakimbia nayo. Nilikuwa napenda kukimbilia mitaa hiyo huko. Mimi nilikuwa mkorofi, siwezi kuongea.
Sasa mimi nikitoa fedha ucheze mchezo, ni mchezo gani ambao unahisi utapata hela?
Kwa sasa hivi hapa mchezo halali. Mchezo halali ule wa kurusha ule.
Wa kurusha.
Ule
Unaweza ukanionyesha ule mchezo ambapo upo, twende tukacheze?
yeah.
Twende. Uko wapi mchezo wa kurusha? Twende. Ni sahihi unaweza ukashinda huu mchezo wa kurusha?
Sio sahihi, ila ni bahati.
Ni bahati. Ni bahati.
Sababu
Mchezeshaji uko wapi? Wewe hapa. Hebu tupe masharti ya huu mchezo.
Haitaki kugusa mstari na ili kukuna hela inatakiwa kwenye kiumba bro.
Pesa hii ili tushinde na hiyo kwenye chumba.
Ndio.
Na kucheza ni shilingi ngapi?
Hela yoyote.
Hela yoyote inamaanisha nini? Mimi na hela ya Kenya.
50 kuanzia 50.
50 ipi sasa?
Tanzania. Ya Tanzania
Ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nikitoa shilingi 1000 hiyo unaweza kunipa change sio? Ili nicheze.
ndio bro.
Basi nipe change ili nicheze.
Rudi nyuma, rudi nyuma na
Hizi change zimetimia?
Ndio
Nihesabie vizuri, nirudishie kama ni buku nihesabie 100, 200 nielekeze.
500 hiyo, 200. Hapa 900 buku hiyo.
Imetimia. Okay, basi sawa. Wewe ndugu yangu ulisema kwamba tutacheza mchezo huu, sio? Basi hizi hapa pesa ili tucheze huo mchezo huo. Kwa hiyo tukipata tutakuwa tumefanikiwa. Na ukumbuke kwamba ukipata hizo pesa ni za kwako na ukikosa hiyo ni hasara yako. Sawa? Okay, cheza. Tunataka usitoe hela yetu, usitoe. Iache, nataka tujue kwamba hii pesa tulipata. Tuambie tumepata tumekosa.
Pata hiyo.
Basi tuwekee. Tunakuwa na shilingi ngapi? 400. Basi sawa, tunaendelea kucheza mchezo huu. Una uhakika kwamba tunamaliza huyu mtu?
Mimi naweza kuchukua hela yake.
Yote hii.
Yote. Umuonee huruma.
Hata huruma sina, huruma, ni mkatili mbaya.
Okay, subiri kwanza. Wewe ndugu yangu upo tayari kwa ajili ya kupuna zote?
Haiwezekani bro. Hii ni
Labda kama atanifukuza labda. Mimi naweza kapuna yote.
Okay, basi sawa. Hiyo tumepuna. Tunataka tujue, hebu mpune tena ili tuone. Ngoja tuachie hiyo pesa. Iko wapi pesa iliyokuja?
Pesa hii hapa bro.
Iko wapi?
Hii hapa.
Kwa hiyo tumepunwa. Basi hiyo itoe hela yetu. Chukua hiyo hiyo turudishie hela penye ilikuwa tulizopuna tuwekee hapa.
Hamna hiyo kapuna, maana yake hapa tunachukua 200 yake.
Ha, kumbe. Kumbe ndio mchezo ulivyo. Okay, basi sawa, tuendelee tena. Nyingine iko wapi?
Mchoko chini mwa.
Ah. Hiyo kwa pesa. Sasa sikiliza, mimi nina hela nyingi hapa na 5,000. Una uhakika tutapuna ama tuahirishe tu twende tukale bata zingine?
Kuna michezo mingine mbalimbali, hatuwezi kucheza mchezo mmoja.
Kwa tuhame.
Yeah.
Una uhakika? Basi tuma.